Hivi kuna watu waliowatukana wanawazuoni wa ahli sunna kama watu wa bid'a, lakini sasa hivi unaona wanasimama wanalingania heshima kwa heshima ulama, haswa bwana Barzanji amekuwa ni mwanachuoni mkubwa sasa hivi kwamba watu wanamkosea adabu, lakini alipotukana Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab ametukanwa sana, alikuwa mwizi, mporaji, jambazi. Ziko sauti kabisa vijana fulani, jambazi alikuwa, matusi mengi. Hakuna aliosimama kwamba hawa wanakosea adabu wanawazuoni au Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab sio shekhe, sababu katika wao yupo wanasema ni shekhe wa karne ya 12, sio shekhe. Sasa tutazame turathi za ilmu ya Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab na za Barazanji. Turathi, nikisema turathi naeleweka. Elimu, vitabu alioandika Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, elimu aliyoiacha wanafunzi wake ambao wengi ni watoto wake mpaka leo wale kina Alu Sheikh, ilmu aliyoiacha na ilmu ya Barazanji tuiweke katika mizani ili tuone nani ana baa, ana mkono mrefu katika ilmu ya kisheria, tena ilmu ya kisawasawa ya haki, sio khurafati na bid'a. Kwa huyu Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab sio sheikh, ni muhuni tu fulani. Kila siku watu wanaona mpaka hatumtaki Wahabi, mpaka mmemtungia kaswida, mpaka kaswida zimeimbwa hatumtaki Wahabi. Ametukanwa sana Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, na hawawezi wote wanaomtukana Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab kuleta hujja kwa nini mnamsema vibaya, kupitia vitabu vyake viko. Hakufanya dawa siri, alifanya dawa ya dhahiri. Aliandika rasail mbalimbali, vitabu mbalimbali. Hebu mkosoeni Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab kwa ilmu na hujja. Alikosea katika jambo hili. Hatusemi kwamba hakukosea katika masala rabbi ya kiilmu, lakini msimamo wake ulikuwa ni msimamo wa batili katika hili na hili na hili. Sema. Kwa hiyo hafai Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. Kwa mtu anaweza aseme sio masala ya tashaddud kwamba alikuwa si mutashaddiduna, walikuwa kadha. Wahabi sifa zao kuwatazama hawana adabu.
Sasa tatizo la kwanza la kila Wahabi ni uelewa au ufahamu. Tatizo la pili ni tashaddud. Tashaddud ni ile mtu kukazia msimamo, hukubali msimamo wa pili. Katika masala ya kiilmu, ukisikia kuna madhehebu, maana yake ni hawa wameelewa hivi, hawa wameelewa hivi, kazi iendelee. Hizo ndio madhhabi. Lakini Wahabi alipo, anachoelewa yeye ndio hicho tu, wengine wote motoni. Ukimuona Wahabi anaruhusu njia tatu, njia nne, na anasema hizo njia zinafaa, ila yeye kachagua njia hii, huyo sio Wahabi. Kwa tatizo la pili la Wahabi ni tashaddud, yani hakubali njia ya pili kwa mwenzake, ila ile njia yako ya pili wewe ni motoni au wewe ni dhalala finari au ni khurafi na kadhalika, ila yeye ndio yuko sawa sawa. Hili ni tatizo kubwa la Wahabi la pili, tashaddud. Wahabi akiwa si mutashaddid unamuonea, huyo sio Wahabi. Tatizo la tatu nidhamu. Nidhamu. Wahabi katika ubora wake lazima awe hana nidhamu. Wahabi akiwa na nidhamu, anaheshimu wazee, anawatukuza wanawachuoni waliopita, anawathamini wazee wake hata kama wako tofauti na yeye, huyo sio Wahabi, mtafute jina jingine.
Sasa mtu akiwa adabu tu Wahabi. Kwa wale waliokosa adabu kabla ya Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab kuzaliwa, nao pia mawahabi. Ha? Najua wa jamaa sijui Allah anihifadhi sana ulimi wangu, sio ni watu wa aina gani? Kwa wale mutashaddiduna kabla ya kuzaliwa Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, nao pia mawahabi. Ha? Na wale ambao walikuwa kwa sababu wana tatizo la ufahamu, haya wale ambao pia walikuwa wana ufahamu, wana tatizo la ufahamu kabla ya Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, nao pia ni mawahabi. Kwa sababu taarifa au haddi lazima iwe ni mani, iwe ni shamil mani. Katika taaluma ya kudefine kitu, ukifanyia taarifu kitu, ni lazima hiyo taarifu, hiyo definition iwe ni shamil mani. Ukisema baskeli bwana ina magurudumu mawili, tambua na pikipiki na basi hiyo taarifu ya baskeli haifai, kwa sababu kumbe kwenye hiyo taarifu kuingia nini? Pikipiki pia. Kwa sio mani, ni lazima iwe mani shamil, ikusanye zile sifa ya kile unachokielezea na izuie kusiingie chengine. Kisema hivyo naeleweka? Naeleweka. Sasa wewe ukisema kwamba hawana adabu mawahabi, sasa asiokuwa na adabu kabla ya Sheikh Muhammad bin Abdullah naye wahabi.
Mutashaddiduna, wale mutashaddiduna kabla ya kuzaliwa Sheikh Muhammad ibn, nao mawahabi. Wale waliozaliwa kabla ya Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab wakawa wana ufahamu, wana matatizo kwenye ufahamu, nao mawahabi. Wengine hawa ni watu wa tajsimu, mujassima, wanampa Allah kiwiliwili. Wapi Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab wapi amesema hivyo kwamba Allah ana kiwiliwili? Ama kuthibitisha sifa za Allah kwamba Allah ana mikono miwili, Allah ana uso, mikono ambayo, uso ambao, au sifa ambazo zalingana na utukufu wa Allah. Allah hafanani na kitu chochote, laisa kamithlihi shay wa huwa samiul basir. Kama kauli hiyo ya Sheikh ndio kauli ya salaf, kwa masalaf wote mujassima na wote mawahabi. Maana mpaka leo hawana ropoko tu, wameshindwa kabisa, wameshindwa.